Kwanza kama BAWACHA mkoa tumepanga matukio mbalimbali ya makongamano kwa kina mama kwenye majimbo yaliyoko katika mkoa wetu. Tuna majimbo 9 na kila jimbo tuliwataka wenye viti wa wilaya hizo kuandaa makongamano, na tuliahidi kabisa kwenye uchaguzi wetu kwamba tutajaribu kutafuta wakufunzi wa kuweza kuwafundisha mambo mbalimbali ya kisiasa na kiuchumi, kwa sababu tunajua mwanamke ukimwezesha kiuchumi umewezesha familia. Tumeanza na jimbo la Hai leo kutoa mafunzo na kuwataka pia kina mama wajitokeze, kwa sababu tunajua mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, wajitokeze kwa wingi kwenda kugombea nafasi mbalimbali zilizoko za kisiasa ambazo uchaguzi unafanyika mwaka huu. Lakini tunajua ili hayo yote yaweze kufanyika ni lazima kina mama waondolewe uoga, kwa sababu kina mama katika chaguzi zilizopita kumekuwa na matukio mengi ya kutisha na kuumiza, yamewarudisha kina mama wengi sana nyuma. Na kama hapa umeona kina mama wengi hawajajitokeza kwa sababu ya hofu hiyo. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuhakikisha tunawahamasisha kina mama, kwanza kuwaondolea hofu, lakini kuwaongezea ujasiri kwamba yote yanawezekana tukiwa kitu kimoja. Na kama CHADEMA, kama baraza, tumekusudia kabisa kumwezesha mwanamke kwanza tushiriki kwenye uchaguzi huu kwa wingi, na kwa sababu kina mama ni washawishi, wanayo nguvu kubwa, ni jeshi kubwa, watatusaidia sana kwenye hizi chaguzi zilizoko mbele yetu.
Hofu iko wapi hasa katika wilaya hii ya Hai?
Ya?
Hofu iko wapi hasa katika wilaya?
Hofu kwa jimbo la Hai, kuna mkuu wa wilaya Sabaya amekuwa akifanya vitendo viovu vya kuwatisha wanachama wa CHADEMA, kuwafungulia kesi. Kwa hiyo kina mama, hasa kina mama wamerudi nyuma sana kwa hiyo hofu. Wakiona mtu amekamatwa kwa ajili ya siasa, wanahofia kwamba nao watakamatwa. Kwa hiyo bado watu wetu wana hofu kubwa sana, na hii hofu imesababishwa na DC wa Hai Sabaya. Uchaguzi mkuu kama chama kinaendelea tuna zoezi linaitwa CHADEMA ni Msingi, tunaendelea nalo la kuendelea kutafuta wanachama. Tunahitaji wanachama wengi kwa sababu bila wanachama hatuwezi kushinda. Kwa hiyo zoezi hili linaendelea nchi nzima na kwenye wilaya nyingine, lakini hata kwenye jimbo hili katika mpango wetu wa BAWACHA tunaendelea kuongeza wanachama kupitia hiyo CHADEMA ni Msingi, na tumewaagiza mabaraza yote kama chama, BAWACHA, BAVICHA na baraza la wazee kwamba waendelee na CHADEMA Msingi ili kuhakikisha tunapata wanachama wengi ambao watatusaidia kupata ushindi wa uchaguzi mkuu huu. Hofu hii inaweza ikaathiri matokeo kama hatutazunguka na kuwaeleza wananchi ukweli na kuwatia ujasiri, kwa sababu wengi wamerudi nyuma, na unajua wapiga kura wengi ni wanawake, na mama akishaona hofu anaizuia familia yake hata kutoka, kwamba ukienda kule utapata madhara fulani. Kwa hiyo ndio maana kama chama tunapita kuwaondolea hiyo hofu iliyojengwa na Chama cha Mapinduzi na kuhakikishia kwamba usalama utakuwepo, na ndio maana tunaendelea kuidai Tume Huru ya Uchaguzi kuhakikisha kwamba chaguzi hizi zinaenda kufanyika kwa huru na haki bila kuumiza. Na pia tumewaomba viongozi wa dini waliweke nchi yetu mbele ya Mungu na kuiombea ili uchaguzi ukawe wa huru na amani na kuondoa hizi vurugu zote ili kumwezesha mwanamke aweze kutoka kwenda kupiga kura.
Kwa majina naitwa Doris Moshi, natokea jimbo la Hai, ni kiongozi wa secretariat ya BAWACHA jimbo la Hai. Leo tumeandaa kongamano la kina mama. Tunajua duniani kote kila tarehe 8 mwezi wa 3 dunia inaadhimisha siku ya mwanamke duniani. Yapo malengo mbalimbali ambao wanawake duniani walijiwekea, ikiwa kama ni malengo yanajulikana kama malengo ya Beijing. Basi na sisi kina mama wa Hai tukasema tusikae nyuma kuungana na wanawake duniani kote, kwanza kuendelea kutambua mchango wetu kama wanawake katika jamii, na hivyo tukaona kina mama wilaya ya Hai pia tushirikiane na wanawake nchini Tanzania katika kuadhimisha siku hii. Sasa sisi tumeanza mapema kidogo kabla ya tarehe 8 mwezi wa 3 kwa kuandaa kongamano la kina mama ambayo tumeita BAWACHA Family. Kwa hiyo leo ilikuwa BAWACHA Family Day. Tumekutana kina mama, tumeburudika kwa pamoja, tumezungumzia hali ya siasa ya jimbo letu, lakini zaidi tumeangalia nafasi ya mwanamke katika jamii na katika siasa. Tumejadili kwa undani na kina mama wakatoa mawazo yao ni nini wanachoona tufanye katika taifa letu, lakini pia katika chama chetu Kuangalia mchango wa mwanamke hasa katika kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu mwezi Oktoba. Na hatutakuwa tu kina mama Hai kwamba tunakomea hapa, lakini ni hatua nyingine. Tunaenda kuungana na wanawake wa mkoa wa Kilimanjaro chini ya mwenyekiti wetu Grace Kiwelu ambaye ni mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Kilimanjaro. Tutafanya usafi katika hospitali ya Mawenzi mjini Moshi, lakini pamoja na hayo tutafanya usafi maeneo mbalimbali ya mji wetu wa Moshi, na pia katika mji wetu wa Hai tutapanda miti na mambo mengine mengi ambayo tumeandaa kuyafanya mpaka kufikia kilele hiyo tarehe 8 mwezi wa 3 ambao tutafanyia jijini Dar es Salaam kitaifa kama baraza la wanawake, na tutaunganika na mama wengine kutoka maeneo mbalimbali ya nchi. Hilo ndio jambo kubwa ambalo tumelifanya. Tunatambua kwamba siasa bila uchumi hatuwezi kusonga mbele. Na tunapozungumzia uchumi tunaanza kumzungumzia uchumi wa familia kwa kumlenga mama. Mara nyingi mama ndo atajua watoto wanakula nini, watoto wanavaa vipi. Na zaidi ya yote, hata kama baba anatoa ada, mama atafuatilia kujua mtoto amelipiwa ada ama la. Kwa hiyo mwanamke kupata kipato ni jukumu la msingi sana. Hivyo kama chama cha CHADEMA, katika sera yetu sisi tunaamini ukimwezesha mwanamke kiuchumi ni umewezesha familia nzima. Hivyo siku ya leo tulimwalika mtaalam ambaye amekuwa akifundisha vikundi vya kina mama kuwatia moyo kina mama wajasiriamali wadogo na wale ambao hawana vikundi kuweza kutengeneza vikundi vya kusaidiana kiuchumi, lakini zaidi kuangalia taratibu za kisheria na za kiserikali zinazotakiwa kwa ajili ya kufungua vikundi na kufungua network ya kina mama maeneo mengine Tanzania kwa ajili ya masoko ya kuuza bidhaa zao, kutafuta masoko kwa ajili ya kuuza bidhaa zao. Kina mama Hai wapo wanaofanya shughuli nyingi sana. Kuna wanaouza maziwa, mnafahamu, kuna maziwa maarufu ya Ndronga, sawa. Si kina mama wa CHADEMA wanaoyafanya hayo, lakini ni mfano tu wa kuigwa na kina mama wengine hata wa ndani ya chama, na wao kuangalia ni vikundi gani hasa wanavyoweza kuvianzisha ili kuweza kujinyanyua kiuchumi. Yapo mengi tunayotazamia kuyafanya kama wanawake wa baraza, kuunda vikundi vyetu ndani ya baraza vya kuweza kuwasaidia na kuwanyanyua kina mama kiuchumi. Tunaamini ukimwezesha mwanamke kiuchumi, kwa kweli familia itainuka, familia itakuwa bora, na hata kina baba watakuwa na moyo zaidi wa kuchangia familia, kwa sababu wanajua na mama ni sehemu ya kuchangia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.